Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaianza darasa yetu ya kukumbushana au kusomeshana kwa kile tunachokielewa kwa uchache wetu katika kitabu hichi cha Bulughul Marami, na tulitarajia tuanze na mukaddima, lakini tukaona mukaddima kwanza tuuache. Inshallah tusomeshana siku nyingine kidogo kidogo, kutokana na ule ugumu wake ambao wahitaji muda mrefu katika kufafanuliana inshallah. Na tutaanza na kitabu Taharati. Mlango wa kwanza ni mlango ambao kwamba waelezea tahara, waelezea tahara. Na watu wa lugha wanasema hii kitabu ni khabarun mubtada'i mahdhufin taqdiruhu hadha kitabu taharati, kwamba hii kitabu hii ni habari ya mubtada ambaye kaondoshwa. Ndio maana tunasema huu ni mlango ambao kwamba waelezea tahara. Sasa ile huu ni tamshi ambalo limeondoshwa, ndio mubtada wenyewe. Tukiikadiria tutasema hadha kitabu taharati, huu ni mlango ambao kwamba waelezea tahara. Lakini pia tunaweza tukaifanya hii kitabu ikawa ni mubtada na taharatu ikawa ni habari ya mubtada. Kwa hiyo tukasema kitabu taharatu, kitabu ni mubtada na taharatu ni habari ya mubtada. Babu almiyahu, au tunaweza tukasema babu almiyahi. Tukisema babu almiyahu twakusudia kwamba hii babu ni mubtada, almiyahu ikawa ni habari ya mubtada. Lakini tunaweza tukasema tukaifanya hii babu ikawa ni habari ya mubtada mahadhufu, tukasema hadha babul miyahi, kwamba huu ni mlango ambao kwamba waelezea habari ya maji. Kwa hiyo ikawa hadha ni mubtada, babu ni habari ya mubtada, almiyahi ikawa ni mudhafu ilaihi. Hadithi yetu ya kwanza imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Na huyo Abi Huraira jina lake halisi ni asema ismuhu Abdullahi au Abdurrahman ibn Sakhari Ad-Dusi. Hii Abi Huraira ni kwamba ameitwa kwa sababu ni mtu ambaye kwamba alikuwa anapenda sana paka, nyumbani kwake walikuwa hawakosekani paka, na wakati mwingine alikuwa akiongozana nao paka. Kwa hiyo akaitwa Abi Huraira kwamba huyu ni baba wa mapaka, lakini jina lake halisi ni Abdullahi au Abdurrahman ibn Sakhari Ad-Dusi.
Sisi anapata katikia pale sasa.
Kwa hiyo wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah awe radhi naye, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, fil bahari, katika kuelezea maji ya bahari, sema huwa tahuru mauhu, hiyo bahari hiyo maji yake ni tahara. Walhillu maitatuhu, Na ni halali mizoga yake kuliwa, na ni halali mizoga yake kuliwa. Na anapozungumzia mizoga anazungumzia ya vile viumbe vinavyoishi katika bahari. Hazungumzii kwamba mbuzi amefukuzwa huko akaingia katika maji, yawe maji ya bahari au ya mto, kisha akakutwa pembezoni mwa mto amefariki, kwamba analiwa, ukachukulia ushahidi kwa hadithi hii. Hapana. Uhalali unaokusudiwa hapa ni wa vile vinavyoishi katika bahari, samaki na kila ambacho kinaishi baharini. Ukikikuta kimekufa katika ufuko wa bahari au katika ufuko wa mto, ina maana hicho ni halali kuliwa, kwa sababu vitu vya baharini vingi havina kuchinjwa, kwamba vina asili kwamba ili aliwe lazima achinjwe. Hapana. Waweza ukamtoa samaki baharini akawa mzima, ukampaa magamba yake yale, ukamtia katika mafuta akawa analiwa bila pasi na kuchinjwa. Lakini vile vile hadithi hii imekuja baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizwa, kama anavyoeleza katika sherhi hapa kwamba jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, akamwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna narkabul bahra, sisi tunasafiri baharini, tunasafiri baharini kwa kutumia vyombo. Hii narkabul bahra, kama tunaipanda bahari, maana yake tunapanda vyombo vya baharini. Sasa amwambia Mtume, wanahmilu ma'ana alqalila min almai, na tunabeba pamoja na sisi maji machache. Fa in tawaddana, ikiwa tutatawadha maji hayo, fa in tawaddana bihi, ikiwa tutatawadha maji hayo, atashna, tutapatwa na kiu, tutakufa na kiu sisi, kwa sababu maji ya bahari hayanyweki. Ndipo alipouliza afanatawaddau bimai lbahar, je, tunaweza kutawadha maji ya bahari? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hapo ndipo aliposema Bwana Mtume, huwa tahuru mauhu, hiyo bahari maji yake ni tahara, walhilu maitatuhu, na ni halali maiti zake kuliwa, na ni halali maiti zake kuliwa. Asa walhadithu, na hadithi hii dalilun, kuna dalili ala taharati mai, juu ya taharifu wa utahara wa maji, juu ya utahara wa maji ya bahari mutlaqan min ghairi tafsili, basi na upambanuzi mwingine yoyote kwamba hivi na hivi, kwamba hivi hivi, ni kwamba maji ya bahari mutlaqan ni tahara. Wa anna jamia hayawanati albahari, na kwamba hakika viumbe vyote vya baharini halalu, ni halali. Wa in kana kalkalbi walkhinzir, asema japo kwamba itakuwa kiumbe hicho cha baharini kinafanana na mbwa na nguruwe, muda wa kuwa ni kiumbe cha baharini ni halali kuliwa kiumbe hicho. Wabihi, na kwa kauli hiyo, qala Maliku, Imam Malik asema hivyo, wa Shafi'i na Imam Shafi'i, wa Ahmad ibn Hanbali na Ahmad bin Hanbali, wote wamekubaliana kwamba viumbe vya baharini vyote ni halali kuliwa. Waqala Abu Hanifa, na akasema Abu Hanifa, la yahillu minha, si halali katika viumbe vya baharini kuliwa, illa samak, isipokuwa samaki. Si halali katika viumbe vya baharini kuliwa isipokuwa samaki peke yake. Kwa hiyo hizo ndio ikhtilafu, kwamba wale watatu wanasema kwamba inajuzu kwamba kiumbe chochote cha baharini hata kama kitakuwa kinafanana na mbwa na nguruwe ni halali kuliwa, lakini Abu Hanifa akasema si halali katika viumbe wao hao wa baharini kuliwa Isipokuwa ni samaki peke yake. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba maji ya bahari ni tahara. Ikiwa kama mtu yuko baharini amekosa maji ya kawaida, basi atatawadha yale na ataswali. Itakapokuwa amepatwa na janaba, amepatwa na josho, basi akitumbukia ndani ya bahari kwa nia maalum ya kutaka kujitoharisha kutokana na josho hilo, akitoka ndani ya bahari mtu huyo anakuwa tayari kwa tahara na anaweza kufanya chochote katika ibadati hizi zilizofaradhishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii akhrajahu al-arba'atu, imetolewa na wapokezi wanne akiwemo Abu Daud, Nasa, Tirmidhi na Ibn Majah. Hao wote wamepokea hadithi hii. Vile vile akazidisha akisema wa Ibn Abi Shaiba, vile vile Ibn Abu Shaiba naye amepokea hadithi hii. Wallafdhu lahu, na tamshi hili ni la huyu Ibn Abi Shaiba. Yani tamshi hili ambalo limetumika hapa ni tamshi la huyu Ibn Abi Shaiba. Ina maana hawa tuliowataja hapa wana hadithi kama hii, lakini si kwa matamshi haya, lakini yenye maana kama hii. Tumefahamiana eh? Wana hadithi inayozungumzia habari ya bahari, lakini si kwa matamshi haya. Tamshi iliyotumika hapa katika kuweka hadithi hii katika kitabu hichi ni tamshi la Ibn Abi Shaiba. Wasahahahu Ibn Khuzaima wa Tirmidhi. Ibn Khuzaima na Tirmidhi wao wakasema hadithi hii ni sahihi, haina mushkil ndani yake. Warawahu Malik wa Shafi'i wa Ahmad, na vile vile hadithi hii amepokea al-Imam Malik, ameipokea Imam Shafi na ameipokea Imam Ahmad ibn Hanbal. Hadithi ya pili asema wa an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, Allah awe radhi naye, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi